The Bantu, The Bantu.
Naitwa Mariam Mtemvu, diwani wa viti maalum, natokea wilaya Temeke, lakini pia ni mwenyekiti wa kamati ya huduma za jamii manispaa Temeke, lakini ni mwenyekiti wa madiwani wanawake wa mkoa wa Dar es Salaam. Siku hii ya mwanamke ni siku muhimu sana. Kwanza inatuunganisha wanawake wote pamoja, na ndani yake tuna wanawake ambao sisi viongozi tumewahamasisha wamejiunga katika majukwaa ya wanawake, na tutakuwa na matukio mbalimbali kupitia wanawake wajasiriamali. Watakuwepo katika eneo ambalo ni la wilaya Kigamboni kuja kuleta bidhaa zao mbalimbali katika maonyesho haya ambayo wanawake wote wa mkoa wa Dar es Salaam tunawahamasisha wafike, na tutakuwa na sare yetu, kila mwanamke avae nguo ya batiki. Tutakapokuwepo kwa pamoja, kuna elimu mbalimbali ambayo wale wanawake ambao hawajaingia kwenye majukwaa wataipata. Wataona wanawake wenzao jinsi walivyojikwamua kiuchumi kwa ajili ya kuungana kuwa pamoja, kwa sababu wameweza kupata fursa na wameweza kupata wadau na kuzitumia hizo fursa hasa za kufundishwa kuweka vifunganishi vya bidhaa zao, na bidhaa zao zimekuwa bora na wanaziuza, lakini pia wanaongeza pato la taifa kwa kulipa kodi. Kwa hiyo mimi nahamasisha kupitia kipindi hichi wanawake wote tujitokeze siku hiyo. Utakapofika, kama ulikuwa hujajiunga na wanawake wenzako, sivyo utakapotoka. Utakachokikuta kule, na wewe nina imani utahamasika, utaingia kwenye makundi ya majukwaa na makundi mbalimbali ambayo wanawake wanajikwamua kiuchumi. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Dr. Mama Samia, yeye ni mdau mkubwa wa majukwaa haya, na kikubwa anahitaji kila mwanamke aweze kujikwamua, na kupitia majukwaa kuna fursa mbalimbali zipo, na haya majukwaa pia yanawezeshwa kielimu na wanaelimika na wanahamasika, na ndio maana wanaweza kujikwamua kiuchumi. Na tunayo mifano, kuna vikundi vya majukwaa vimeweza kuchukua mikopo ya 10% kwenye halmashauri zetu na wamefanya vizuri. Tuna kikundi kiko Miburani, walichukua gari la mkopo la milioni 179 na mpaka sasa limesharejesha, yani limebakisha kidogo kabisa. Lakini pia kuna kundi la madaktari hapa, naweza sana nimshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Mama Samia kwa sababu hii asilimia imeweza pia kwa wilaya Temeke kuunganisha madaktari ambao wamechukua mkopo wa milioni 350 wakaweza kwenda kukodi jengo na sasa hivi wanatoa huduma ya afya. Hili ni jambo ambalo katika wilaya yetu limetuweka vizuri. Kwa hiyo mimi naomba sana wanawake wote tujitokeze siku hiyo kwenda kukutana tarehe 8 Kigamboni, ili ukitoka hapo, nina imani mwanamke utakuwa umeimarika kiuongozi, kujiamini, lakini kimaamuzi, kiuchumi, kisiasa, kazi. Yani mwanamke najua kabisa utaupiga mwingi. Mimi naweza kusema kwamba kwanza wanawake wamehamasika. Sisi madiwani wa viti maalum au wanawake wa mkoa mzima wa Dar es Salaam, kwa tuna mitandao yetu ambayo tumeiweka, mimi ni mwenyekiti wao. Tumeshapeana elimu ya kuhamasisha kata zetu zote na tumepita kuhamasisha wanawake wajitokeze kugombea nafasi mbalimbali. Rais wetu ni mwanamke, anahitaji kuwanyanyua wanawake wengi waingie katika nafasi mbalimbali, kwa sababu huko tukiingia kwenye ngazi za maamuzi ndio tunaweza kupeleka mapendekezo yetu na yakapita. Kwa wewe mwanamke, sasa hivi tuna uchaguzi wa serikali ya mtaa, jitokeze. Na anapojitokeza mwanamke ambaye kiukweli anatosha kushika hiyo nafasi, tumekubaliana wanawake wote tumuunge mkono ili mwanamke huyo aweze kushika hiyo nafasi. Na wanawake tumetoa uoga. Kuna wanawake wanaogopa tu, anaweza kusema kwamba ati siwezi kuingia kwa sababu sina fedha. Hapana. Au mwingine anasema mume wake anamzuia. Hapana, wewe ingia. Mume atakubali kwa sababu wewe utaonyesha kwamba wewe una dhamira.
Kwa hiyo atakubali. Kwa mimi niwatoe hofu kwamba hizi nafasi ni zetu wote, si za mtu yoyote. Ya kusema labda mtu, yani kwa mfano unasema tu za yule, za yule, hapana. Hata mimi nimeshika udiwani, alikuwepo diwani akaondoka nikapata. Kwa hiyo na mwingine agombee na ubunge, na chaguzi zetu zinaanza, uzikisha zinaanza huko chini kwenye matawi. Naomba wanawake tujitokeze ili Mama Samia aone katika wakati wa uongozi wake kuna jeshi kubwa la wanawake limeshika nafasi mbalimbali. Kwa mimi nawahamasisha wagombee hizi nafasi. Na kipimo chetu cha kwanza tunataka kuona katika hii serikali ya mtaa. Utendaji wao wa kazi naweza kusema ni mkubwa sana. Kwa sababu kwanza sisi ndio ambao tumepita wote madiwani wa viti maalum katika wilaya zetu, katika kata zetu zote, kuhamasisha na kuelimisha wanawake wenzetu watumie fursa ya kuchukua mikopo iliyokuwepo ndani ya halmashauri zetu. Hii mikopo ni 10% ya mapato yetu ya ndani, inarudi kukopesha vijana 4%, wanawake 4% na watu wenye ulemavu 2%. Na mikopo hii ndio mikopo rafiki, kwa sababu rais wetu walishaondoa huko nyuma riba, lakini pia na sasa rais wetu tena akaja akaondoa hata ile fedha ya kusajili kikundi. Yote hii anataka mwanamke, kijana, mtu mwenye ulemavu ajikwamue kiuchumi, hasa kupitia sisi madiwani. Baada ya kuzunguka, kitu cha kwanza tulichokiona, vikundi ni vingi vya wanawake vikaanza kuomba mikopo. Yaani vikawa ni vingi kiasi kwamba tunakubaliana kwamba wote tujenge hoja kwenye halmashauri zetu kwamba asilimia wanawake iongezeke, kwa sababu unakuwa msururu ni mrefu, wanasubiriana. Kwa hiyo hili madiwani sisi tumelifanya, lakini kwa umoja wetu tukazindua hata kupinga unyanyasaji wa kijinsia. Baada hapo tukapeana majukumu, kila madiwani wa viti maalum waliokuwepo kwenye wilaya yao waende huko, kuanzia kwenye mashina, matawi, maeneo mbalimbali, shuleni, masokoni, mahospitali, kwenda kutoa elimu ya kupinga unyanyasaji wa kijinsia. Na niseme inafanikiwa kwa sababu watoto wanasema sasa, wanaongea. Na mimi niseme wazazi, nawaomba sana, hata wageni wanaokuja ndani ya majumba yetu tuangalie sana kuwalaza na watoto wetu. Watoto wanatishwa, wasemi. Mtoto unakuja kugundua ameshaharibika. Mtoto anaathirika kiakili hata kimwili. Kwa hiyo sisi wazazi tuna jukumu kubwa, na haya sisi tumeyafanya madiwani wa viti maalum. Tumeyafanya na mpaka tumeingia zaidi. Sasa tunaomba kwenye halmashauri zetu fedha zitengwe za bajeti, kwa sababu zipo kamati maalum sasa zinaanza kupita kwenye kata, inakuwa wao wanatoa elimu, lakini hao watu wanabidi lazima wawezeshwe, kwa sababu wanatumia gharama za mafuta kwenda huko, usafiri, chakula. Kwa hiyo tumeomba bajeti yote kutia nguvu hili jambo, kwa sababu si zuri na linazidi kuongezeka, ili mradi hili jambo watu wapate elimu liishe. Kupungua sio tu linapungua, lakini sisi tunahitaji liishe, lisiwepo. Kazi hii tumefanya sisi madiwani wa viti maalum, lakini tukaenda mbali zaidi, tukakubaliana tena tushirikiane na maafisa ustawi wa jamii pamoja na madawati ya vituo vya polisi. Tukawa tunaenda kuchukua takwimu kuangalia ni kesi ngapi zimeripotiwa za watoto kufanywa ukatili au wanawake. Tukawa tukizipata, tunashuka huko chini kwenda kuangalia sehemu gani zimejikita zaidi. Tunaenda kutoa elimu na tunamwambia mama, hakikisha umetoa taarifa, au wewe kijana, kama mtoto umefanya jambo hili shuleni, toa kwa mwalimu, kama limefanyika nyumbani kwa wazazi. Lakini kama ikishindikana vyovyote njiani, nenda kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, na ikishindikana kabisa nenda kituo cha polisi. Na niseme hata zile matukio yanaanza kupungua baada ya sisi kupita na kutoa elimu, na tunasaidiana na wadau mbalimbali, lakini kikubwa wenyewe tulipeana kama malengo. Kwa na bado hata tukiona hili jambo, tuna mitandao tunatoa taarifa, ili mradi kila mtu ajue kwamba kuna tukio fulani ni baya, tunalikemea kwa nguvu zetu zote. Kwa hiyo tunafanya kazi kubwa, lakini pia tunahamasisha. Sasa hivi sisi tumesababisha kuingiza wanachama wengi sana kwenye jumuiya yetu ya UWT. Tulivyo sivyo tupo sasa, tuko wengi kiasi kwamba mpaka hizi kadi zenyewe zinaisha na wanachama wamebaki kibao wanahitaji hizi kadi. Lakini yote sisi tumehamasisha. Kwa sababu gani? Tumewaelimisha kwamba kuna fursa. Kwa hiyo mtu mwingine kama ajua na mimi nichukue kadi inanisaidia nini, lakini sasa ukishampa elimu anaona umuhimu wa kuchukua kadi ya UWT, kadi ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kwa kweli tunafanya kazi kubwa sana.
The Bantu, The Bantu.